Mzigo unaanzia hapa. Kuna huyu jamaa anaitwa Travis. Alianza kazi kama traffic driver katika kampuni kubwa sana ya usafirishaji wa fedha. Akiwa anasaini ili mradi apatiwe mzigo wake, alionana na binti mrembo sana anaitwa Zoe ambaye aliomba peni yake Travis kwa ajili ya kusainia karatasi zake. Lakini baada ya pale alionyesha karatasi, hali iliyofanya Travis kuweza kupanic. Akatoa bastola yake na kila mmoja akajificha ili mradi kuweza kuokoa maisha yao. Hata hivyo, Zoe alimueleza kuwa anampatia namba yake na sio uadui wake. Mazoea akaanza kujisogeza karibu, mwisho wa siku akajikuta ndani ya dating. Japokuwa ni kwa muda mfupi sana, lakini Travis hakuwa tayari kabisa kumwamini Zoe. Zoe alijitahidi sana kumlaghai na kujikuta wanamaliza wiki nzima pamoja. Yaani ilikuwa ni bam bam. Ndani ya wiki moja tu mazoea yalikuwa ya kupitiliza kweli kweli. Jumatatu Russell anamwamsha mke wake Natalie na kupongezana sana kwa kuweza kuhitimisha miaka 25 katika ndoa yao. Russell pia alihitaji kuwahi kazini, hivyo Natalie akarudi zake kulala. Ila Russell aliahidi kwamba atamfanyia surprise kubwa sana. Travis ameamka mwenyewe ndo anasanuka kwamba pia amechelewa kazini. Ofisini Russell anakuja kujua kwamba amepangwa katika shifti ndefu sana, ilhali wanajua kabisa kuwa anahitaji awe na mke wake kwa kipindi hicho cha anniversary yao ya miaka 25 ya ndoa. Akaona apeleke malalamiko yake kwa bosi wake anaitwa Clark, lakini aliishia kumlazimisha kuheshimu sheria na sio kujipangia tu. Russell alizidi kuchukia baada ya kujua kwamba Travis ndio ambaye ataongozana naye katika shifti nzima hiyo, yani katika misheni yao ambayo anaipelekea. Travis alifokewa sana na kiongozi wake kwa kuchelewa kazini, lakini pia bado alionekana kumkwaza hata kama alipokuwa pamoja. Alionekana ni mtu wa ajabu kidogo kwa uchangamfu wake. Wakati huo Zoe anakutana na Miguel pamoja na Bana. Aliwaelezea kuwa akapata baadhi ya taarifa muhimu kuhusu truck ya pesa ambao wanatakiwa kuifuatilia. Yaani wamepanga kuiba pesa kutoka kwenye truck hiyo. Japokuwa Miguel na Bana hawakuelewana, lakini ilibidi tu wafanye kazi kwa pamoja ili mradi waweze kupata huo mtonyo. Siku zikapita na Russell na Travis kama kawaida yao wakiwa wako kazini wanazidi kufanya kazi pamoja na kuzoeana. Travis aliendelea kufanya vitu vya maudhi sana kama vile kupiga mziki kwa sauti kubwa na kadhalika. Wameweza kuvuka katikati ya mji na Clark alijaribu kumkanya asije akavunja sheria kwa kuwatolea watu wasiokuwa na hatia silaha yake. Travis hakuelewa, lakini Clark alimweka wazi kwamba tukio lile limepelekea benki kuvunja mkataba nao. Kwa hiyo yeye pia alimfuta Travis kazi. Baada ya kukata simu, Travis alianza kulalamika sana kwa mtindo wake wa maisha, yani jinsi ulivyo. Russell alihitaji sana kumliwaza, lakini pia alihitaji kujua zaidi kuhusu yeye. Travis alielezea jinsi gani familia yake yote ilivyojikita kwenye mkopo na vile anapambana sana kuweza kutatua matatizo yake. Muda huo huo Russell anaona magari mawili yakiwa anawafuatilia, na pale gari zilipojaribu kuwapita Travis alijaribu kuchuana nazo, ila Russell aliomba waende taratibu taratibu tu. Gari ya pili ilipokuja karibu, Russell aligundua kwamba madereva wote walivaa helmet kichwani. Mmoja wa wale watu walianza kuonyesha ishara ya mazungumzo kupitia maandishi wakitaka wajisalimishe. Kwa hiyo Russell aliamua kupiga simu kuomba msaada, lakini kwa bahati mbaya walikuwa eneo ambalo hakuna signal kabisa. Waliendelea kuonyesha signal na kueleza kwamba kwa sasa hivi wako kwenye dead zone na hakuna kabisa mtu yeyote ambaye anaweza kuwasaidia. Pale sasa ndo Russell anagundua kuwa kwamba hawako salama kabisa, na hapo waliendelea kuwapa onyo. Walipoona hawazingatiwi wakachukua bomu la machozi na kulitupa ndani ya gari, hali iliyopelekea Travis kuweza kukosa kabisa uelekeo kwa sababu gari zima lilikuwa limejaa moshi. Russell ikabidi amwagie maji Travis ili mradi kumfanya awe sawa, maana hali ilikuwa mbaya sana, na wakati huo tairi moja ya gari yao ilikuwa tayari ishatobolewa. Kwa pamoja walijitahidi sana kuweka truck chini yao, hali iliyopelekea kusukuma gari la majambazi kwa muda. Ghafla Travis akatumia kitufe cha breki kurudi nyuma, hali iliyopelekea wezi kuvaana wenyewe kwa wenyewe. Magari yote mawili yakakwamia njiani, huku truck la kina Russell likiendelea kukata mawimbi bila kufuatiliwa na mtu yoyote yule. Russell akafungua milango pamoja na madirisha ili mradi kuruhusu moshi kuweza kutoka nje. Travis alifurahi sana kuepukana na tatizo, lakini Russell alihisi kwamba wezi watarudi tena kwa maana itawaletea shida peke yao. Travis akapata wazo la kuhamisha truck katika barabara nyingine. Wale wezi huku wakavua kofia zao, tunamwona Zoe pamoja na timu yake. Na kwa kuwa walikuwa wameshindwa kabisa katika upande wa kwanza, Zoe alisema watafanya plan B. Upande wa pili huku truck ikaanza kwenda taratibu kwa sababu ya ile tairi ambayo iliweza kudhurika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kuweza kuhamishia kwenye barabara nyingine, mchakato wa kuweza kubadilisha tairi ulifanyika, huku Travis akizidi kuwaza mbali kuwa wezi wataweza kufika hapo ndani ya dakika 4 tu. Kwa hiyo ilibidi wafanye haraka sana kuweza kumaliza mchakato ule. Russell hakuelewa kabisa kwa nini Travis anataka kuwa askari. Travis alisema hata yeye pia hapendi, lakini anataka familia yake impende na iwe proud na yeye, kwa sababu hakuna chochote ambacho yeye anakifanya alafu familia yake ikapenda, yaani wanamdharau sana. Gari ya raia ilivyopita, Travis alijaribu sana kuisimamisha lakini ilimpita tu. Dakika kadhaa baadaye timu ya Zoe ikajitokeza barabara kubwa, lakini hapakuwa na ishara yoyote ile, kwa hiyo wakabadili barabara. Pale tu walipoziona gari zile, basi Travis pamoja na Russell haraka sana wakaiondoa truck yao na kuibua mbio nyingine mpya. Travis akaendesha katikati yao ili kurudi barabara kuu, lakini wezi waligeuza gari zao haraka sana.
Travis alijitahidi sana kukwepa lakini anajikuta mtu kati. Baada ya kujidhatiti na kukaribia gari, Miguel akaruka na kuanza kufungua mlango. Travis pamoja na Russell wakalipindisha gari, lakini Miguel alishikilia haswa kwelikweli. Kisha Miguel akatumia kifaa maalum kuukata mlango huku Travis akiendelea kulisukuma gari lililopo mbele yake. Russell akatoa bastola na kumfyatulia Miguel, lakini wakajikuta wanapigana risasi kwa muda. Russell ikabidi atoe kifurushi cha pesa na kuwamwagia ili mradi kuweza kuwachanganya tu, hali ambayo ilimpatia shida sana dereva na Miguel pia. Kwa hivyo wakawa wanashambuliana tu. Russell akakuta mabomu ya machozi ya kisasa, hivyo akatupa kwenye gari. Dereva alichanganywa sana na rangi ya juu ya kioo, lakini aliendelea kuendesha tu. Russell akaona aitupe kwa ndani ya gari, hali iliyopelekea Bana kuweza kukosa mwelekeo na kumgonga Zoe, kisha kuweza kupoteza mwelekeo mazima. Gari ilipinduka mara kadhaa kabla hata ya kuweza kulipuka. Wakati huo Miguel akaunga kamba yake kwenye gari ya Zoe, kisha akazama ndani ya truck na kuanza kupigana na Russell. Vita yao haikuwa ndogo kabisa. Clark amewapata redioni lakini hawasikii vyema kutokana na kelele ambazo zilikuwa zinaendelea pale. Russell alifanikiwa kumpiga Miguel haswa kisha akamsambaratisha mbele ya Zoe. Zoe hakutaka kabisa kukata tamaa, hivyo aliendelea kuwafuata tu. Russell akatoa coins na kuzitupa kwenye gari, zikapasua vioo, hali iliyopelekea kusereleka pamoja na kulipuka. Timu ikashangilia ushindi walioupata bila kujua kwamba Zoe aliruka kwenye gari yao kabla hata la kwake halijaweza kulipuka. Zoe amezama ndani na kubeba bastola ya Russell kabla ya kujionyesha kama yuko ndani. Muda mchache baadaye wakawa tayari chini ya Zoe. Alipowakagua hakuna chochote ambacho aliweza kukipata zaidi ya pete ya ndoa ya Russell. Alisambaratisha mbele yake kwa maana alitaka kushirikiana nao kuweza kumaliza mpango wake, na aliwapa vitisho kama wakipinga basi atawaua. Hawakuwa na chaguo zaidi ya kukubali. Kwenye gari Travis aliomba Zoe asimwambie Russell kama wanafahamiana. Alikubali na alikiri kwamba alimpatia namba ya uongo. Wakati Russell akiwa nao waliongea vingi na aliongelea anniversary ya ndoa yake na mke wake. Upande wa pili Miguel na Bana hatimaye wamepatana tena. Bana alielewa kuwa Zoe aliwatumia kufanikisha lengo lake. Baadaye truck likatoka eneo la Dead Zone. Kwa hiyo Travis aliwasiliana na Clark na walitaniana kwa muda ili mradi kumzugisha sifahamu yale ambayo aliweza kujiri. Wakaendelea kupiga story mbalimbali na hata mke wa Russell alivyompigia Russell hakumuonyesha kabisa dalili za kuwepo kwenye matatizo. Zoe akapiga simu kujua location atakapopeleka truck kwa muda huo. Wakatembea kwa mita kadhaa na wakafika katika ofisi ya repair. Alijaribu kumshawishi rafiki yake amtengenezee gari na hatomweka matatizoni. Alikubali. Wakabadilisha nguo na kuweza kuingia katika mgahawa mmoja hivi. Lakini kabla alimuonyesha Russell picha ya mke wake ili mradi asije akawageuka kabisa. Wakiwa pale Zoe aliwaelezea kuwa ameteka truck ili mradi kuweza kuiba ndani ya kasino maana ana historia kubwa sana. Wakati huo data zinaendelea kutenganishwa kwa uzuri kabisa na kisha Zoe akapatiwa taarifa. Haraka sana akamfunga Russell na kuondoka na Travis. Chooni Zoe anamuomba uniform Travis. Alipokuwa anabadilisha, Zoe aliuliza kama kweli anahisia naye, lakini alikataa kabisa. Waliporudi wakagundua kuwa Russell alishatoroka mapema sana. Haraka sana wakaenda nje kuweza kumtafuta. Hafla Russell anamvamia Zoe, lakini Travis alijitahidi sana kuondoa silaha ile. Alipofanikiwa kujikwapua, Travis alimuita Zoe kwa jina lingine, hali iliyofanya Russell kugundua kwamba walikuwa wanafahamiana muda mrefu na alimuhisi Travis ndio mtu ambaye ameweza kuunganisha dili hilo. Zoe alimtetea kwa maana Travis hakuhusika kabisa na mpango wake. Wakiwa wanarudi waliongea mengi sana na walielezea jinsi gani walivyokutana na jinsi ilivyokuwa. Upande wa pili Miguel na Bana tayari wameshatika gereji na kumpiga risasi mhusika huku wakidai kuwapa taarifa husika kumhusu Zoe. Alipozungumza tu wakammaliza kabisa. Ndani ya dakika 29 wakawa tayari wameshawasili eneo husika. Kabla ya kushuka Zoe akaweka mpango yake sawa, lakini alitaka aende na Russell. Travis hakupenda, akajikuta na mshutumu kwa uhalifu Zoe. Zoe ikabidi awapatie historia fupi. Anasema baba yake alifanya kazi kwa miaka 11 ndani ya kasino mpaka siku moja eneo hilo lilipoweza kupatwa na janga la moto. Kasino ilikuwa na mfumo wa kuhifadhia fedha na walinzi wengi walikuwa ndani, kwa hiyo baba yake pekee ndio aliweza kujitoa na kujawa na ujasiri wa kuzama ndani kuweza kuokoa. Alifia humo, lakini licha ya kujitoa kwake bado alimsema vibaya na kumnyima haki zake zote. Zoe aliishi kwa mateso sana na mama yake, kwa hiyo aliapa kwamba atakuja kubeba pesa zao zote. Hadithi yao ikavurugwa na Natalie kwa kugonga mlango na kuonyesha kuwa alimtrack mume wake alipokuwa. Alijaribu kumshawishi arudi alipotoka, lakini aligoma kabisa. Kwa hiyo akaweza kumwalika na kumfanya awe pamoja na Travis, yani huyo. Wakaelekea kasino, lakini mlinzi alianza kuwa na mashaka kwa maana gari ilipita takriban dakika 5 zilizopita, lakini baada ya kuscan wakaruhusiwa kupita. Mwingine aliuliza kuhusu watu wa siku zote, lakini Russell aliwaambia kwamba ofisi yao ina utaratibu wa kuweza kubadilisha wafanyakazi na walinzi kama kawaida, na wao pia wakawaamini katika hilo. Upande wa pili huku Travis anasikia redioni kuwa truck ya ukweli inakaribia na wanapaswa kutoka pale haraka sana, lakini Natalie aliomba abaki pale. Travis aliweka wazi kuwa anampenda sana Zoe. Natalie alimkemea sana na kumwona mjinga, maana alikuwa anamuona Zoe ni mtu mbaya sana kwa wote.
Baada ya kuvuka mageti kadhaa wakafika eneo husika, ila ilibidi wasubirie sababu champion wa WWE alikuwa akipiga picha na watu wengine, yani walimbwende. Zoe alipoona wanachelewa basi aliomba waweze kuzingatiwa. Japokuwa champion alimind, lakini walifanikiwa kupata pesa za kutosha mno. Njiani wanazuiwa na manager kwa sababu alimjua Zoe. Alijionyesha kujali na kuomba radhi kabisa kwa yale yote ambayo aliweza kumkumba baba yake kipindi cha nyuma na kukiri kutomtendea haki, huku Zoe naye pia akajifanya anamuelewa sana ili mradi tuweze kuondoka eneo lile. Wamefika kwenye truck na kuhakikisha walinzi hawagusi kabisa mlango, wakidai kwamba hiyo ni protocol ya ofisi yao. Pesa zikapangwa na kisha wakaondoka zao. Getini wanapishana na truck ya ukweli, lakini kwa bahati nzuri Zoe na timu yake waliweza kuondoka mapema kabla hata hawajaonekana. Waliiona gari ya polisi lakini haikuwa kwa ajili yao. Truck ikafikishwa kwenye nyumba iliyotelekezwa kwa kuwa alikuwa na pesa na hakutaka kabisa kujali kuhusu wengine. Ghafla gari kubwa ikazama ndani na kuisukuma truck, hali iliyopelekea kuseleleka na kuweza kuwatikisa walikuwepo ndani. Kisha wakalimiminia mafuta watu wakiwa ndani, wakabeba pesa halafu wakamweka Zoe chini ya ulinzi. Walimkebehi na kumuona mjinga sana ndani ya gari, huku Travis alijitahidi sana kupata mbinu mpya. Na Miguel alipokuwa tayari kushambulia kwa moto, Russell akatoa ishara kwa Travis kuweza kuingilia kati na kushambulia pale. Risasi zilimiminika za kutosha sana. Zoe akalala kupisha gari huku Barnes akijaribu kumpiga risasi Travis, lakini ziliishia nje ya kioo. Zoe aliwashangaza kwa ufundi wake wa kupambana kiprofessionally. Ikabidi Barnes akimbilie kwenye gari huku Zoe akipiga risasi. Zoe akapata chance ya kuweza kuondoka na gari ya pesa. Kwa hiyo Bana akaona amteke Natalie na ampige risasi Russell. Natalia anatulizwa huku Russell akarudi ndani ya truck na kuanza kumfukuzia Bana. Njiani Bana alifanya kila hali kuweza kummaliza Zoe, lakini alishindwa kabisa. Truck iko barabarani na mapolisi wakiweza kufuatilia kwa ukaribu sana kupitia helikopta. Magari kadhaa yaliharibiwa huku Clark naye anatoa taarifa za malalamiko, lakini alishtushwa sana kuwaona Travis na Russell kwenye TV na wanashambuliwa na watu wasiofahamika. Miguel na Bana walishambulia pia hadi helikopta ili mradi tu iweze kuondoka. Mbio zilikuwa nzito ili mradi tu kuweza kumuokoa mke wake pamoja na Zoe. Risasi hazikuwadhuru lakini zilisababisha damage kubwa sana kwenye injini ya gari. Truck ilisambaa moto sana, kwa hiyo ikabidi watoke haraka. Kwa bahati nzuri Zoe aliwaokoa kabla hata gari yao haijaweza kulipuka. Bana alipiga risasi za kutosha sana, lakini Natalie aliweza kumwangamiza na kumkumbatia mume wake, na Zoe pia akambusu Travis kabla hata hajaondoka. Russell alipata pete yake na mkewe alifarijika sana. Pia walishuhudia Zoe akiondoka nchini hapo kabla hata mapolisi hawajaweza kutia timu eneo lile. Russell aliwaambia askari kuwa wao ndio wahanga, na Travis alikuta namba ya simu ya kweli ya Zoe ndani ya mfuko wake na alifurahi sana. Polisi waliamini kuwa Travis na Russell ni wahanga na wakawachia huru. Miezi 6 baadaye Travis ni afisa wa polisi na hatimaye akampigia Zoe aliyekuwa vacation huko beach. Travis alielezea kwamba alichelewa kumtafuta maana alisahau kama alimdanganya. Aliomba aende beach kuonana naye na akajikuta na escape masomo yake. Huku Russell na mke wake walifungua mgahawa mpya, na siku moja alikuta package mlangoni mwake na alipoifungua alikuta ujumbe na pesa kutoka kwake Zoe pamoja naye Travis. Mzigo unaishia hapo. Usiache kusubscribe na kushare comment yako na sisi, tunajali sana maoni yako. Hii ni Danny Movie Recap, mimi ni Queen of Recap. Till next time, ciao.